Umejua tulienda kuoda machine. Sisi ndio tulipewa hiyo department ya kuleta machine ya chapati Kenya. Sasa tulienda hey,
Sasa ishafika.
Ngoja, mashini ya
chapati. Chapati tulileta Kenya
Ati wanasemanga ati Wajaluo watumiange hiyo i ya chapati, hiyo i ndio walienda kutengenezea iPhone.
Ah!
Ah, so mlisha inspect machine.
tulienda tukaangalia machine tukaona iko sawa. 1 million chapati per day. Sasa imeshakuja, it is being deported, iko karibu kufika njiani.
Imeanza. And it is being what?
Deported
Ona ingo.
from that
Hey, what are these?
Where? What are these?
deported.
No.
Understand me, Luo man, you should not correct me. Deported from that country to here. Eh?
Which country?
That country to Pakistan.
Bwana mtu wa Pakistan.
Hey,
But then, see the time. Jesus Christ, how was the week, Baba?
My week has been good.
Uh-huh.
Kila kitu imekuwa real, I thank God.
Everything was okay.
Yes.
Hey, my week was also bejueling.
The journey.
I had a bejueling week.
you had a bejueling week.
All right. I don't know what about you Kenyans. Please talk to us on the 22047. That is our SMS number. How has your week been and where are you watching the show from, ladies and gentlemen? Now, let us get into the trending stories of the week. Let's get into the trending stories of the week. Pastor Ng'ang'a will never cease to amaze us every single time. Na this week ametukana watu. Kwanza aliambia watu wanono mtafute vile mtakonda. So kama ni mtu mnono kanisa, Pastor Ng'ang'a anasema ni kama mashetani. Mashetani will take time sana kutoka kwa watu wanono.
Hapo kwa watu wanono. Umejua alifanya vizuri sana juu umejua, wacha niangalie huku nisione
Usijaribu kuna
mtu mnono kwanza.
Bro, usikue hivyo.
No, ni rahisi mtu mnono.
Sisi tuko sawa. Sisi tuko sawa. Unaona mwili watu wanono shetani na take time sana kutoka kwao.
Oh, ati? Ongeleni Kevo.
No, watu wakonde ni sawa.
Asike.
Watu wakonde, it is easier to deliver demons from a skinny man or a skinny person, but it's very hard.
Watu wakonde ni sawa.
From a
Sababu tumejificha kwa mafuta. Unaona kama sasa wewe, unaona kama mimi na Waradhis.
Look at this, look at this.
Ofu, tuongeleleke.
Ngoja, mimi na Waradhis. Huyu hata tuhitaji tuende kwa kanisa.
Tuongeleleke.
Hata kwa TV tukisema wekelea mkono kwa TV.
Inatoka.
Wote zimetoka.
Talk.
Now, wewe Slice, wewe na Kevo.
Why me? No.
Wewe na Kevo. No, wewe na Kevo.
Usinihesabu kwa Kevo. Hatuoni tuko different.
You might need kuchukua leave.
Waende wapunguze
Ndio mkatolewe nini? Mashetani.
shetani.
Mashetani za watu wanono hutolewa in phases. Phase 1, phase 2.
Phase 2, phase 3.
Ni kama housing.
Naomba uite Kevo. Jason, naomba uite Kevo.
So I totally understand Pastor Ng'ang'a. It's not easy.
It's not.
Mtu mnono lazima, mtu kama Mbaruk, Bilimia, nani mwingine, Terence, Slice, Kevo our director.
Terence.
Hawa ni watu mashetani inatoka part 1, part 2, alafu inaisha na to God be the glory.
Na part 2.
But apart from that, ladies and gentlemen, there's something that Pastor Ng'ang'a said. Yes, this is Pastor Ng'ang'a's message of the week. Wake up to one.
Kama uko na mke na hujamlipia mahari, you are a liar. We ni Mungiki. Don't say she's your wife. She's come stay like you.
You know one thing about Pastor Ng'ang'a is you see it coming, but you never see it coming.
It's coming.
Either way, it is coming. Hebu weka tena Kevo, mara ya mwisho tukali. Kevo, just put it the last time.
Kama uko na mke na hujamlipia mahari, you are a liar. We ni Mungiki. Don't say she's your wife. She's come stay like you.
Now, nipate camera hii, si ndio?
She's come stay.
Now, niweke music emotional. Niweke music, I want something deep, something bejueling.